2022 kinyang'anyiro cha urais ni kati ya Raila Odinga, William Ruto, George Wajackoyah pamoja na David Mwaure.
Naam.
Lakini mbali na kinyang'anyiro cha urais kuna vinyang'anyiro vingine, Frida.
Naam, na bila shaka mtazamaji, hivi sasa tutakuwa tunaangazia washindi wa ugavana ambao wameweza kupata kura zao tayari na hata sherehe zikaanza, na labda tu moja kwa moja Lofty, tutakuwa wanakuja tu katika runinga yetu, mnawaona jamani waliopata kura na walipata kura ngapi.
Aha.
Tunaanza naye Gladys Wanga, huyu ni kutoka Homa Bay.
Naam.
Kumbuka kwamba alikuwa na kinyang'anyiro cha ukaribu sana pamoja na Evans Kidero aliyekuwa ni mgombea huru. Gladys Wanga aliweza kunyakua kura 244,059.
Naam, kumbuka kwamba Gladys Wanga unavyomuona, Gladys Wanga huyu alikuwa amesemekana kwamba kiti hiki atakiona paa, maana alipatiwa tiketi ya moja kwa moja na ODM na Evans Kidero akamtoa kijasho, lakini mwishowe akaonyesha kwamba anachokifanya mwanaume pia mwanamke anakiweza.
Naam. Na pia cha msingi ni kusema kwamba hivi sasa wanawake wameweza kuchukua usukani na Gladys Wanga anasherekewa Nyanza yote iliyo na kaunti takriban 6.
Naam, amemrithi Cyprian Awiti. Hilary Barchok naye amechukua kule Bomet kwa tiketi ya UDA. Hilary Barchok ana historia nzuri, manake alichukua kiti hiki kutoka kwa mwenda zake Joyce Laboso mwaka 2019 na wakati ambapo alikuwa amefariki kutokana na ugonjwa wa saratani.
Naam.
Naye Isaac Ruto akasema atanijua mimi ni nani huyu ikifika mwaka 2022, lakini hilo halikufanyika, chama cha mashinani kikasalia mashinani.
Naam, basi mtazamaji, tupige darubini sasa Kisumu. Profesa Anyang' Nyong'o ameweza tu kusalia katika kiti chake. Kumbuka kwamba alikuwa na ushindani wa karibu pia pamoja na Jack Ranguma katika chama cha MDJ pamoja na Beryl Meso na hata pia Eric Otieno.
Kweli kabisa, lakini akaibuka na ushindi. Tukitoka pale, mwelekezi wangu ameniletea Jonathan Bii ambaye ameshinda pia kiti kile kwa chama cha UDA. Kumbuka kwamba kiliondokewa kile kiti na Jackson Mandago baada ya kumaliza hatamu yake ya miaka 10 na akaamua kutafuta useneta wa Uasin Gishu akapata, lakini kulikuwa na ushindani mkali kabisa.
Naam. Pale namwona Buzeki pia alikuwa anang'ang'ania kiti kile akiwa ni mgombea huru pamoja na William Kirwa, lakini pia huyu Jonathan Bii wanamuita koti moja.
Aha. Koti moja. Ehe. Simon Kachapin ni mwalimu. Na Simon Kachapin pia kuna historia nzuri, manake yeye ndo alikuwa gavana wa kwanza chini ya katiba mpya mwaka 2013.
Naam. Ehe.
Akaja Profesa John Lonyangapuo akamwambia hiki kiti ni cha maprofesa.
Simon akapoteza, lakini sasa pia amemwambia Lonyangapuo relax.
Ehe. Ondoka kidogo. Profesa akasalimu amri akasema I give up.
Naam.
Ehe. Stephen Sang aliingia kama gavana mchanga zaidi katika umri wa miaka 33 4 pale Nandi, amehifadhi kiti chake kwa tiketi ya UDA.
Naam. Ameweza kumkipu pale Cleophas Lagat ambaye alipata kura 54,000, lakini naye Lagat ameweza kuchukua na zaidi ya 200,000.
Kweli kabisa.
Naam.
Aha.
Ha.
Hao kufikia hapo nafikiri tuwapeleke moja kwa moja hadi Trans Nzoia. Aha. George Natembeya alitembea, akamtembeza Chris Wamalwa akamtoa nje. Kumbuka alikuwa mbunge wa Kiminini, akasema nataka kuwa gavana, hiki kiti kidogo kwangu, lakini kumbe Natembeya akawa amempiku. Alikuwa mwakilishi yule kamishna mshirikishi wa bonde la Ufa, na alikuwa anatembeza kiatu kule akipambana na wezi wa mifugo na wengineo, lakini hapa amejitokeza kuonyesha kwamba anaweza kuwa gavana kwa chama cha DAP Kenya Trans Nzoia.
Naam.
Paul Otuoma pale Busia, ODM pia ikachukua, amefanya vizuri kabisa. Kumbuka huyu ni mbunge wa zamu wa Funyula.
Alikuwa na Naam. Alikuwa pia na karibu sana na John Sakwa Bunyasi.
Naam.
Tamuuliza Bwana John S kama huyu ni kakake.
Ehe. Naam, John Sakwa alikuwa mbunge wa Nambale, lakini hapa hakufua dafu, kiti hicho kikamwendea Paul Otuoma.
Naam.
Tuwapeleke wapi?
Tuwapeleke sasa Kirinyaga kule, Anne Waiguru ambao ameweza kuwa mshindi kupitia chama cha UDA, lakini Lofty pale kulikuwa na mvutano kidogo kati ya Waiguru na Ngirici, lakini hatimaye Waiguru ameweza kuchukua usukani huu.
Aha. Ndio huyu hapa. Ehe. Ehe. Ushindani ule ulikuwa umesalia katika maeneo manne ambayo yalisemekana hayajahesabiwa.
Ehe. Naam.
Akatoa taarifa na fununu na lalama zake huyu Waiguru kwamba kuna baadhi ya masanduku yaliingizwa na mlango wa nyuma, kura zikahesabiwa tena pale, na baadaye akatangazwa kuwa mshindi. Kumbuka kwamba alisemekana alikuja kumpiga kikumbo Purity Ngirici ambaye ndio mwakilishi mwanamke pale katika chama cha UDA, akamtoa licha ya kwamba Ngirici alisema mimi ndo nilikuwa mwanzilishi wa UDA katika eneo hili, lakini mwenye nguvu akapishwa.
Naam. Naam.
Baadaye akataka kumuonesha pia yeye ni mwana vikumbo, lakini ndio huyu tena akachukua ushindi. Anne Waiguru ndiye gavana mteule wa Kirinyaga, hajatangazwa kabisa. Ken Lusaka Ehe.
Kutoka kule Bungoma akiwa katika chama cha Ford Kenya. Huyu alikuwa ni gavana mwaka 2013 kwa miaka 5 yale ya Nyanga.
Yale ya Pokot Magharibi ndio haya haya hapa Bungoma.
Naam. Tunaona Bungoma pamoja na Wycliffe Wangamati akampokonya, lakini sasa Lusaka amemwambia Wangamati, ulionja, wacha pia mimi nionje tena.
Ehe. Akampokonya. Ehe. Ehe. Ndio wanasema ukionja asali utachonga mzinga.
Itabidi urelax. No.
Amerudi pale kuweza kushughulikia yale mambo. Nafikiri kuna mwingine pale ambaye pia amechukua kiti, Wesley Rotich.
Rotich, chama cha UDA kule Elgeyo Marakwet.
Ehe. Elgeyo Marakwet pale. Ehe, amechukua kiti kile kukihifadhi, kwa hivyo atakuwa ndiye ambaye anaongoza katika hatamu mpya ya miaka 10.
Naam.
Ataiweza ama ni miaka 5 alafu atang'olewa afate shughuli zake pia yeye.
Naam basi.
Kuna Muthomi Njuki pia ambaye ametangazwa hivi karibuni kabisa kule.
Naam. Kutoka Tharaka Nithi.
Naam, amechukua ule ushindi pale na ehe.
Hata James Orengo kutoka Siaya.
Ehe.
Na bila shaka basi mtazamaji, kura zinazidi kumiminika, nasi hapa tupo ange kabisa, na kwa tunazichukua zile kura tunakuletea kwako wewe, kwani meza yetu ipo tayari kupokea takwimu. Ulisema nini Lofty kwamba takwimu hazi uongo?
Hazisemi uongo. Aha, bila shaka ndo huyo Anyang' Nyong'o ambaye ulikuwa unamtaja. Anyang' Nyong'o pale Kisumu amechukua ugavana ule na atakuwa anaendelea kuwahudumia wana Kisumu. Ameonyesha kwamba uwezo ninao, maana ni profesa. Natembeya tumemtaja, ndio huyu ambaye
Ametembea.
ameonyesha kwamba uwezo na mbinu anazo za kutembea.
Naam.
Tumekutajia pia Gladys Wanga ambaye umetaja kwamba atakuwa anaonyesha yeye pamoja na Anne Waiguru kwamba wanawake nguvu wanazo, manake ndio wazazi watatuzalia mapya na mageni katika kaunti zao ambao wamechukua uongozi, mtazamaji wetu.
Gladys Wanga.
Kwa hivyo endelea kuweka jicho letu. Barchok ndio huyo, tumekupatia historia yake jinsi alivyoingia kama mshikilizi, lakini akasema staki kusimama kwa miguu bandia, nilipatiwa hapa katika kuchukua tu. Unajua ukiwa naibu gavana atakapoondoka aidha kufariki ama kwa njia yoyote, gavana unachukua hatamu zile, lakini mimi naita miguu bandia.
Naam. Naam.
Chaguliwa, ingia debeni, pambana na wanaume wenzako pale.